Hello, katika video nitakuelekeza jinsi ya kutumia direct selection tool, selection tool pamoja na mesh tool. Ni tools za muhimu ambazo unatakiwa uzijue. Selection tool inatumika kuselect object au ya object nzima ambayo unaweza kuwa umeichora. Direct selection tool inakusaidia kuselect specific point. Unaweza kuwa unatumia mesh tool kutengeneza point mbalimbali, lakini kuweza kuselect ile point husika unatumia direct selection tool. Hizi tool unaweza ukazitumia kwa pamoja na unaweza ukazitumia kutengeneza pointi ambazo zina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatumia mesh tool kutengeneza pointi, lakini pia unaweza ukatumia direct selection tool kuweza kuselect pointi husika. Tuna pen tool. Pen tool inatumika kutengeneza maumbo au mashape mbalimbali. Unaweza kuitumia pen tool kuweza kutengeneza object mbalimbali. Kwa hiyo twende tukaone jinsi zinavyofanya kazi. Okay, unaweza kuwa na document kama hii, pia unaweza kuwa na umbo kama hili, labda unataka kuweka rangi katika pointi mbalimbali. Kuweka pointi tunatumia mesh tool. Kwa hiyo utatumia mesh tool kuweza kutengeneza point. Labda unataka kuweka pointi hapa na pointi nyingine uweke hapa. Unaona? Kwa hiyo kuweza kuweka rangi katika hizi pointi tunatumia direct selection tool kutengeneza hizo pointi. Kwa hiyo tutatumia direct selection tool. Utaichagua hiyo direct selection tool. Baada ya kuichagua utaangalia kwamba unataka kuweka rangi kwenye pointi gani. Kwa hiyo kwa mfano unataka tuweke rangi kwenye pointi hii hapa, tutaiselect hiyo pointi. Baada ya tutachagua rangi ambayo tunataka tuweke, labda tunataka tuweke rangi ya purple, utaiclick. Baada hapo itatokea. Labda unataka kuweka rangi kwenye pointi hii hapa pia, utaiselect hiyo pointi. Ukisha select utachagua rangi ambayo unataka kuiweka, labda hiyo ya blue. Okay. Baada hapo uta place. Unaweza kuona kwamba ni rangi tofauti, lakini pia unaweza ukaselect point nyingine nyingine. Haijaishia hapo tu. Kwa hiyo baada ya kuselect hizo point tunaweza tukatumia a move na selection tool. Selection tool ndio inatumika, unaweza kutumia kumove hii object yote pamoja na kufanya selection. Na tunaweza tukatumia pen tool. Pen tool tunaweza tukatengeneza object, unaweza ukatengeneza object yoyote kwa kutumia pen tool. Unaona? Baada ya hapo unaweza ukaamua kuweka rangi kwenye hiyo object yako. Kwa mfano tumetengeneza object, tunataka tuweke rangi katika pointi mbalimbali. Tunaweza tukatumia mesh tool. Tulikuwa tunaweza tukatumia mesh tool kuweza kutengeneza hizo pointi, kwamba labda pointi ya kwanza ni hapa hivi, lakini pointi ya pili ni hapa hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia direct selection tool kuweza kuselect hizo pointi ambazo unataka kuweka rangi. Kwa hiyo utaangalia hapo, labda unataka kuweka rangi labda nyekundu au rangi yoyote tu, na weka rangi hapo. Lakini pia labda unataka kuweka rangi kwenye pointi hii hapa, unaweza ukaselect ukaangalia kwamba unataka kuweka rangi gani. Unaweza ukachagua aina ya rangi ambayo unataka kuiweka ukaiweka. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia direct selection tool pamoja na mesh tool kuweza kutengeneza rangi za object mbalimbali.